Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amelihutubia bunge la Marekani wiki sita baada ya kuanza kwa muhula wake wa uongozi uliotawaliwa na maamuzi kadhaa yakiwemo ya kuufanyia mageuzi mfumo wenye urasimu wa serikali. Aidha, amewawekea ushuru mkubwa wa bidhaa washirika wake na kusitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Rais amesema mwezi wake wa kwanza madarakani ndio wenye mafanikio zaidi ya muhula wowote wa urais wa Marekani katika historia. Amesema baadaye wiki hii atatangaza upanuzi wa uzalishaji wa madini muhimu nchini Marekani. Trump aidha amezungumza kuhusu juhudi za kumaliza vita vya Urusi na Ukraine na kutangaza mipango yake ya kushinikiza kuachiwa mateka waliochukuliwa na Hamas kutoka Israel na kushikiliwa katika ukanda wa Gaza. Aidha, ameliomba bunge fedha za kufanikisha mpango wake wa kuwafukuza nchini wahamiaji wengi wasio na vibali ambao baadhi yao tayari serikali yake imewahamishia Guantanamo Bay. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mwafaka wa amani na Urusi unawezekana ikiwa Moscow itakubali masharti fulani. Zelensky, ambaye nchi yake imekuwa ikipambana na uvamizi kamili wa Urusi kwa miaka mitatu, pia ameweka wazi kuwa hana kinyongo kufuatia mkutano uliokumbwa na mkanganyiko na rais wa Marekani Donald Trump wiki iliyopita. Amemshukuru Trump kwa uongozi wake na msaada wa silaha kwa Ukraine. Zelensky ameandika kwenye mtandao wa X kuwa Ukraine iko tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo haraka iwezekanavyo ili kuileta karibu amani ya kudumu. Kiongozi huyo ameyasema hayo kufuatia tuhuma za Marekani kuwa hataki kumaliza vita hivyo, jambo lililosababisha Trump kusimamisha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Amesema hatua za kwanza huenda zikawa ni kuachia wafungwa na kusitisha mashambulizi ya kutokea angani, kupiga marufuku makombora, droni za masafa marefu, mashambulizi ya bomu kwenye miundombinu ya nishati na mingine ya kiraia, na kusitisha mashambulizi ya baharini mara moja ikiwa Urusi itafanya vivyo hivyo. Cairo. Viongozi wa Kiarabu wamepitisha mpango wa Misri wa kuijenga upya Gaza ambao utagharimu dola bilioni 53. Mpango huo utazuia kuwahamisha Wapalestina kutoka eneo hilo, tofauti na maono ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutengeneza kile alichokiita eneo la mapumziko la Mashariki ya Kati. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema pendekezo hilo lililokaribishwa na Hamas na kukosolewa na Israel limekubaliwa wakati wa kufunga mkutano wa kilele wa Cairo hapo jana. Sisi amesema Misri imeshirikiana na Wapalestina katika kuunda kamati ya utawala ya wataalam wa Kipalestina walio huru watakaokabidhiwa utawala wa Gaza baada ya kumalizika kwa vita. Rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas anayeongoza chama cha mamlaka ya Wapalestina amelikaribisha pendekezo hilo la Misri na kumwomba rais wa Marekani Donald Trump kuunga mkono mpango wa aina hiyo ambao hautahusisha kuwahamisha wakazi wa Kipalestina. Berlin. Kiongozi anayetazamiwa kuwa kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz ametangaza mipango ya kukusanya mamia ya mabilioni ya euro ili kuupiga jeki ulinzi wa miundombinu. Hayo ni wakati kukiwa na hofu kuwa Marekani inapoteza dhamira ya kushirikiana na Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO. Tangazo hilo limejiri wakati wa mazungumzo makali kati ya chama cha Merz cha siasa za wastani za mrengo ya kulia Christian Democratic Union CDU pamoja na chama dada cha Bavaria cha Christian Social Union CSU na kile cha siasa za wastani za mrengo wa kushoto Social Democratic SPD. Merz alitoa tangazo hilo pamoja na Markus Söder wa CSU na viongozi wenza wa SPD Lars Klingbeil na Saskia Esken. Amesema katika kikao cha waandishi wa habari kuwa vyama hivyo vinapanga kuwasilisha bungeni wiki ijayo mapendekezo ya kuwepo na mfuko maalum wa kiasi cha euro bilioni 500 kwa miaka 10 ijayo kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Ujerumani imesema itasitisha msaada mpya kwa Rwanda kutokana na mashambulizi ya kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema waasi hao wanasaidiwa na wanajeshi wa Rwanda. Taarifa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Ujerumani imesema kwamba Ujerumani itazuia ushirikiano zaidi wa pande mbili na Rwanda. Mbali na kusitisha msaada mpya wa kifedha, Wizara hiyo imesema itatathmini ushirikiano uliopo kwa sasa wa maendeleo na serikali ya Rwanda. Msaada wa wizara ya maendeleo ya Ujerumani kwa Rwanda ni wastani wa euro milioni 50 kwa mwaka. Wizara ya mambo ya nje ya Rwanda imejibu kwamba Ujerumani kuingiza siasa katika ushirikiano ni kosa na jambo lisilo na tija. Hatua ya Ujerumani imejiri baada ya Uingereza hivi karibuni kusitisha msaada wake wa moja kwa moja kwa Rwanda, nayo Canada ikaiwekea vikwazo nchi hiyo kuhusiana na mzozo huo. Tunis. Kesi ya viongozi maarufu wa upinzani nchini Tunisia wanaotuhumiwa kwa kula njama dhidi ya serikali iliahirishwa jana hadi Aprili 11 na jaji ambaye alikataa kuwaachilia wale waliowekwa kizuizini. Upinzani wa kisiasa wa Tunisia unasema mashtaka hayo ni ya kutengenezwa na ni ishara ya utawala wa kimabavu wa Rais Kais Saied. Waandamanaji walikusanyika katika mahakama jana Jumanne kuwaunga mkono washtakiwa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema kesi hiyo inaonyesha kuwa Saied sasa ana udhibiti kamili wa mahakama. Watu 40 wakiwemo wanasiasa maarufu, wafanyabiashara na waandishi wa habari wanakabiliwa na mashtaka katika kesi hiyo, wakiwemo zaidi ya 20 waliokimbia nchi. Madrid. Real Madrid iliendeleza ubabe wake wa debi ya Madrid kwenye jukwaa kubwa kabisa la Ulaya. Real waliwafunga wapinzani wao wakali Atletico Madrid mabao 2-1 katika mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 za mwisho ya ligi ya mabingwa Ulaya jana usiku. Rodrigo na Brahim Diaz waliifungia Real wakati Julian Alvarez akifungia Atletico. Atletico ilipoteza fainali zake mbili kwa Madrid katika mwaka wa 2014 na 2016 na ikaondolewa mara mbili nyingine walipokutana katika duru ya mtoano, yaani katika robo fainali ya 2015 na nusu fainali ya 2017. Pia hapo jana Arsenal ilipiga hatua kubwa kuelekea robo fainali baada ya ushindi wa mabao 7-1 ugenini dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi. Katika usiku uliokuwa mzuri kwa vilabu vya ligi ya Premier ya England, Aston Villa ilishinda mabao 3-1 dhidi ya Club Brugge ya Ubelgiji na Borussia Dortmund ya Ujerumani ikatoka sare ya bao 1-1 na Lille ya Ufaransa. Hii leo miamba ya Paris Saint-Germain itaialika Liverpool, wakati Inter Milan itakuwa ugenini dhidi ya Feyenoord ya Uholanzi. Benfica itachuana na Barcelona, nayo Bayern Munich itawakaribisha Wajerumani wenzao Bayer Leverkusen. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Baki nasi, mimi ni Bruce Amani.